Taarifa kutoka kwa kocha wa klabu ya Simba Fadlu Davids ambaye ameshare kwa kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya kumposti mke wake ambaye katika ile likizo fupi aliyowahi kuipata kabla ya kuweza kufika ndani ya klabu ya Simba Sport Club aliweza kufunga ndoa. Hivyo ameweza kumposti tena mke wake na kuweza kuonyesha ishara kwamba yeye yupo kwenye ndoa, na kilichoweza kumfanya ni baada ya kuona kwamba wadada wa Kitanzania na wanawake wa Kitanzania wamekuwa wakijishusha hadhi zao na kuweza kumtumia meseji za kimapenzi katika mtandao wake wa Instagram. Na hii bwana, kama unavyojua bwana, siku zote kwa Watanzania haswa kwa wale wadada wa Kitanzania wamekuwa wakijitongozesha kwa sababu wanajua mwamba kama hivyo ni kocha anapokea mkwanja mrefu. Hivyo katika DM ya kocha Fadlu Davids kwenye mtandao wa Instagram unaambiwa kwamba wanawake wamejaa. Kwa hiyo lengo la kuweza kuposti na kumposti mke wake ni kuweza kuwanyamazisha na kuwafanya wale wanaomsumbua yeye inabidi waache, kwa sababu yeye ameoa na mke wake anampenda sana. Kwa hiyo haswa kwa hii tatizo linaloendelea, naweza nikasema kwamba huu ni ujumbe kwa wale wanawake na wadada wote ambao wamekuwa wakimsumbua kocha wa klabu ya Simba na kumfanya anakosa amani katika mtandao wake wa Instagram. DM zimejaa tu za kutosha kutoka kwa wanawake. Ndio maana na yeye ameweza kufikia hatua ya kuona kwamba ni wakati sahihi kwamba wakumposti mke wake, na pia Watanzania wote waweze kutambua kwamba yeye yupo kwenye ndoa, na kama unavyojua kabisa kwamba hahitaji mtu mwingine ambaye wa kuweza kuroll naye kutokana pia na umri wake na kutokana pia na heshima ambayo anampa mke wake. Kwa hiyo kama ni taarifa, kama ni ujumbe, basi kama ukiweza kupata mfikishie na mwenzio kwamba DM ya kocha wa klabu ya Simba hataki wanawake wa kibongo wanamsumbua, na wengi wao wamekuwa ni wadangaji wa kutaka pesa na kumchuna kocha wetu.